Kwingineko ni kwamba familia moja kutoka mji wa Madogo kaunti ya Tana River inalilia haki baada ya mwana wao kudungwa kisu na kuuawa na mmoja wa wanachama wa genge hatari katika eneo hilo. John Ndungo Murira mwenye umri wa miaka 31 anasemekana kuvamiwa na mshukiwa alipokuwa akipumzika chini ya mti siku ya Jumatatu asubuhi na kudungwa kisu tumboni. Murira aliaga dunia alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa.
Last week hiyo ingine, kijana wangu wa kazi alinyang'anywa pesa ya sales, alikuwa Mbaluya, nilimpea kazi, tukaenda polisi na tukapewa ubi. Kutoka hapo hiyo Sunday nikanyang'anywa simu, nikagongwa ngumi hapa na hapa nikapasuliwa.
Tunapata shida sana Madogo, hii mambo ya kudungwa dungwa visu imezidi. Tafadhali naomba serikali mtushughulikie. Ndiyo, siasa wa Madogo amejaribu, lakini tunaomba hata viongozi wa Madogo mtu support kumaliza huu uhalifu wa Madogo.
Tuongee kwa CS wa security. Reinforce Madogo, reinforce Mbangari sub county, reinforce security ya Madogo. Wacha hiyo group ikuwe wiped up, ile inafanya Madogo kukose amani.
Askari ndio wanajaribu, sababu mbeleni Madogo ilikuwa mbaya, lakini imejaribu imekuwa mzuri, lakini bado tunaomba waongeze kamba, sababu kitendo kama hiki hakingefanyika kama wangekuwa wameongeza.